Godbless Lema amemlilia Derek Magoma, na hii ni mara baada ya kutokea kifo chake ambapo alikuwa anatibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo ameposti hapa picha yake kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika, ni siku mbaya sana kwangu kuandika meseji hii kwamba rafiki yangu na mpiganaji na mwenyekiti mstaafu wa mkoa wa Manyara kwa chama chetu kwa maana ya Chadema amefariki akiwa anatibiwa katika hospitali ya Muhimbili. Derek Magoma alikuwa mtu mwema na mpiganaji sana. Natoa pole kwa familia yake, ndugu, jamaa na marafiki. Ameandika hivyo na ameposti hapa picha yake. Kwa hiyo ni huzuni kweli kweli kwenye chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, mara baada ya kumpoteza jembe, si ndio, ambaye alikuwa mwenyekiti mstaafu katika mkoa wa Manyara. So nitakusomea comment, anasema apate pumziko la milele. Huyu anasema I know him way back 2010, 2011 Arusha. He was so charming man all the time. Da, Mungu amrehemu, mbele ake nyuma yetu. Rest in peace Magoma. Wanasema RIP, wanasema rest easy brother, wanasema rest in peace RIP. Huyu amemlilia, wanasema rest easy champion, RIP champ Magoma. Okay, sawa. Huyu anasema kumbe unaumiaga mtu akifa, maana ulifurahi sana JPM alivyotutoka as if kama wewe hukuwahi poteza mtu wako wa karibu. Okay, sisi tuliumia sana, ila sisi hatufurahi kifo cha mtu zaidi ya kumwombea kwa Mungu kwa safari yake mpya. Poleni wana Chadema, ila kifo kaumbiwa mwanadamu. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema RIP Magoma. Huyu anasema nashukuru Mungu haijaja taarifa ametekwa na kuuliwa, au mseme kwamba serikali kupitia Muhimbili amefariki. Asante Mungu. Okay, huyu anasema da pain. Yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, Lema yeye amemlilia rafiki yake huyu kipenzi, simeelewa vizuri, na mpiganaji amemuita hivyo au vipi bwana? Kwa hiyo ametoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia wengi wameonesha kuguswa na kifo hiki. Kwa hiyo ndio hivyo, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Rest in peace Derek Magoma. Mungu akupe pumziko zuri la milele. Amen. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.